Mbeleni tulikuwa na maandamano Tuesday na maandamano Thursday. Sasa hii tunasema ni tuko kadi Tuesday na tuko kadi nini? Thursday. Because we know there is a plan by one William Samoei Ruto to capture this country. Na hiyo narrative ya kusema hatuna nini? Hatuna kura. Congratulate the youths. As a youth of this country, I'm so happy. For the first time, we are seeing mass voter registrations of the youth. Kama IEBC haijaanza yake. We started this registration in Kasarani on Tuesday. When we started it on Tuesday, watu wakasema, "Oh, hii ni ya siku moja, hii iishe." Yo, ni mnyamaze ama it was a joke. Leo venye tunaongea, this week only, and you can first check this, IEBC has registered new voters over 28,000 in the polling stations, in the registration stations, sorry. And we are declaring this. Mbeleni tulikuwa na maandamano Tuesday na maandamano Thursday. Sasa hii tunasema ni tuko kadi Tuesday na tuko kadi nini? Thursday. Because we know there is a plan by one William Samoei Ruto to capture this country. Na hiyo narrative ya kusema hatuna nini? Hatuna kura. Na tunataka kuambia IEBC, let me send a message to the IEBC. Leo nimekuwa Thika, nimekuwa Westlands, nimekuwa hapa town Anniversary Towers. IEBC officials wamezidiwa kazi. Thika imefika 5, 5:30, watu 100 bado wamepanga line na hawajakuwa registered. Watu wawili tu ndo wanaregister watu kwa hiyo station, ilhali IEBC inaitisha billions kama budget. Tunataka kuambia hivi, ni either mregister mayouth ama mkae kwa hizo ofisi tumfungie mpaka mmalize. We won't accept that. Na tunawaambia hivi, hii ni week one. Next week on Tuesday tutakuwa Kibra, tutakuwa constituency zote hii Kenya. And we want to make sure the youth and the Gen Z, na nikisema Gen Z namaanisha Gen zote. Kama uko na mzazi unajua hajai register kura, mlete Tuesday, mlete Thursday. Tunataka mayouth wa hii nchi tuongoze kwa kura zenye zitapigwa 2027. Na saa hii wanakuja kutuuliza ati mna register, walikuwa wanasema hatuna kura. Sasa wanatuuliza tuna register kura, tupigie nani kura? Tunawaambia hivi, hatujajua nani tutapigia bado, lakini tunajua nani hatutapigia. Si mnamjua? So tunawaambia hivi, hawa wenye wamekasirika saa hii, wenye sijui wameogopa hadi wameanza kutuambia twende gym, tunawaambia agenda ni moja, na agenda ya mayouth haitakuwa diverted. And we want to tell them this: the government has lost the information, the war on information. Saa hii ukiingia Twitter, kadi; ukiingia TikTok, kadi. Mainstream wamejaribu kuizima, wameshindwa. So tunawaambia hivi, you MPs, MPs, na ule mtu mwenye mko na yeye hapo juu, we are coming for you. And we are saying this as one. And I want to urge the youth, kama unajua uko hapo, haujachukua kura, hauko kadi, very soon hata sherehe hautapiga hii town. Hapa kwa klabu hapa tunaenda kuanza mfumo mpya, hatutaitisha ID pale, utakuwa unaambiwa utoe nini? Kadi.
Hata kwa matatu.
Kama huna kadi ya uingi
Hata hapa, hata kuja hapa.
Tuko pamoja?
Hata kwa barabara.
So let me finish by saying this. We tulia. Tulia, tulia kiasi nimalize. Utaharibu flow of thoughts.
Let me finish by saying this. This country has gone to the dogs. Saa hii tunafaa kuwa hapa tukidiscuss the state of the nation. But what do we stand here to discuss? President mzima, Kenyatta Hospital hapa inaisha, inakufa. Yeye ako busy akipatron Nairobi Hospital. Nani alimwambia kazi ya patron ni kushika watu? Kwa nini anaenda kuchokoza hospitali ambayo imejisimamia na ina function vizuri? Anaacha Kenyatta Hospital na hizi SHA zake. Juzi tumesikia pesa imepotea. Pesa inapotea kila asubuhi, kila jioni. Sasa hii tumesikia polisi wameshikanishwa na IEBC ati wanaitisha budget ya election in billions. Tunataka kuuliza swali nikimaliza, ni election tunaenda ama ni vita? Kwa nini polisi wanaitisha hiyo budget yote? Hiyo ni kumaanisha kuna kitu wamepanga. Nikimaliza nionye IEBC. Wanasema we won't get in those polling stations on 2027 using phones. Tunataka kuambia hivi, tutakuwa live pale TikTok, pale Twitter, wakihesabu tunafanya nini? Tunahesabu. Na this time hii notion ya kusema ati kura yako siri yako, hatutakubali. Lazima tujue nani wanaturudisha nyuma kwa hii country.
Kura yako siri ya online.
So wewe ukipiga kura, wewe ujue tutapatana na wewe hapo nje, utuambie ulipigia na lazima utuonyeshe nini? Evidence. Hivyo tu.